Harmonize ni kama bado hataki kuamini kama Kajala hayuko upande wake. Yaani kwa stori za chini chini ni kwamba hawa wawili bado hawajarudiana, na Harmonize leo kesho anatamani kurudiana na Kajala, lakini wakali wa hizi mambo wanakuambia Kajala amekaza bana, hataki matani kabisa kwenye hiyo issue, na anachotaka yeye ni kila mtu aendelee na maisha yake. As you know, Kajala sasa hivi ni bibi, anaendelea na maisha yake, anamsupport mkwe wake Marioo, lakini pia amekuwa mstari wa mbele sana kuonyesha mapenzi yake ya wazi kabisa kwa binti yake, namzungumzia Paula, na amekuwa ni mtu ambaye hataki kabisa. Kuna baadhi ya vitu ambavyo zamani tulikuwa tunaona kama Kajala ana entertain na nini, lakini kwa sasa hivi imekuwa shida kidogo, kwa sababu yuko busy na mambo yake, yuko busy na marafiki zake na maisha yake, lakini kwa upande wa mahusiano hajaweka wazi sana mtandaoni, au niseme hajaya entertain kabisa. Sasa Harmonize ndo mwenye kuumia kwenye huu userious wa maisha wa Kajala. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi ni Sarafina Jerry, yes, mimi ni Binto Jerry, niko hapa na Silent Ocean, lakini pia niko na Jizo Sound katika kuhakikisha kila kitu ambacho kinatakiwa kwenda sawa hapa kinaenda sawa, na kupatia vile ambavyo unatakiwa ukipate. So niko nao hapa na nahakikisha hizi story zote ambazo zina trend kwa upande wa burudani zinakufikia kama inavyotakiwa. Sasa nilikuwa nakwambia kuhusiana na Kajala. Kajala bana yuko busy sana na promotion za kifamilia. As you all know, Marioo ni familia ya Kajala sasa hivi, kwa sababu ni mkwe wake, ni baba wa mtoto wa mtoto wake, yani baba wa mjukuu wake. So Marioo anamheshimu Kajala kama mkwe, Kajala pia anamheshimu Marioo kama mkwe. Sasa Kajala alikuwa busy kupromote wimbo wa Marioo, unaitwa Haha, eh? Ule wimbo mpya recently song ya Marioo ndo ambayo ukipita kwa Kajala mara kadhaa amekuwa akipost akionyesha namna ambavyo ana support movement kwa mkwe wake. Sasa kuna video ambayo alikuwa ameipost Kajala yuko zake nyumbani, bila shaka ni nyumbani, akiwa na anaimba tu kawaida. And then Harmonize akatoka huko alikotoka na mapenzi aliyokuwa nayo, basi akaipost ile video and then akaandika Mama Sita, akaweka na link ya YouTube hapo, kwa maana ya ana show love. Yani you guys mkiona Harmonize anasema mambo ya Mama Sita na nini, najua kabisa yes, hapa mtu ambaye anazungumziwa hapo ni Kajala. By the way, ameweka na link ya wimbo wa Marioo huu Haha Visualizer ambayo yuko na DJ Ali B. So amemposti Kajala and then akaweka na hiyo link hapo kama support kwa mshikaji wake. Na kama unavyojua Marioo na Harmonize ni washikaji sana, na Marioo amekuwa na mapenzi ya dhati sana kwa Harmonize, same to Harmonize. Yani tofauti za hapo nyuma kati ya Harmonize labda na familia ya Kajala na Paula hazijamrudisha nyuma hata kidogo Marioo. Yani Marioo ana love, na mimi mara kadhaa nimekuwa nawaambia kwamba he is so matured. Yani anajua kutofautisha mambo, anajua mipaka, yani kwamba mimi mpaka wangu huu hapa, nita stay on my zone, sitaruhusu kingine chochote kinibabaishe. Ndio unaona sasa Marioo anaweza akawa na event, mwanamke wake lazima awepo Paula, na unamuona Harmonize, na unamuona ana stay positive, like haongei chochote kibaya. Hata kwenye interview wakiwa wanajaribu kumchanganya, kumuuliza maswali hapa na pale, he knows how to answer the question. Yani Marioo ni mtu matured sana, sijui kwa mimi ninavyomwona, lakini yuko vere sana, yani anajua anachokifanya. Ni ukisikia maamuzi ya kiume basi Marioo anayo. Unajua wanaume hawajazoea ku hold grudges. Yani anajua kwamba hii haiko sawa, hii iko sawa. Anajua yani kwamba okay, hii wanataka niizungumze hivi lakini sitaizungumza hivi. So hata ulivyoona kwenye birthday party ya mtoto wa Paula na Marioo, Amara, Harmonize alivyofika pale, story iligeuka ikawa sio birthday tena, ikawa ni kurudiana kwa Kajala na Harmonize.
Hata interview ambayo mimi nilibahatika kufanya naye, nilimuuliza kwamba how do you think hawa kurudiana, wamekuja kuonyesha upendo kwenye birthday ya mtoto wenu? Akasema mimi sina taarifa za kurudiana kwao, lakini ikitokea wamerudiana wao ni watu wazima na hayo ni mambo ya kihisia, so I will bless, lakini mimi sina taarifa yoyote na ninachojua wao hawana uadui wowote, ni washikaji, unajua. Na ni kweli hata habari ambazo mimi ninazo ambazo kutoka kwenye vyanzo mbalimbali anasema hawajarudiana hao watu. Though Harmonize anataka majeshi yarudi pale, lakini hawajarudiana na Kajala hataki kabisa hizo story kurudiana na Harmonize. Lakini Harmonize, mimi nachompenda Harmonize bana, akipenda hataki kuumiza kichwa chake sana. Anataka watu wote wajue yeye yuko in love na si kitu kibaya. Yani mimi nikisema nampenda Michael B. Jordan, ukishangaa that's your problem, that's your own problem, kwa sababu mimi nazungumzia hisia zangu. Sasa concern yako hapo ni nini? So Harmonize amekuwa ni mtu ambaye yuko huru sana kuelezea hisia zake kwa Kajala. Yani utaona namna ambavyo anamzungumzia positive, utaona namna ambavyo anampost akizungumzia stories za mapenzi, hata watu wanakuwa hawasiti kurefer kwa Kajala kwa sababu Harmonize amekuwa ni mtu wa hivyo. Yani hata kama mtu anasema anachezewa na Harmonize ameyataka, kwa sababu Harmonize amekuwa ni mtu ambaye akiwa anampenda mtu mtajua anayempenda ni nani, kwa sababu hafichi, yuko huru sana, ni mtu huru sana na hisia zake. So mi nafikiri iko wazi kwamba Harmonize leo, kesho, hata juzi, hata jana tulikuwa tunajua kwamba anampenda Kajala na ndo mtu ambaye anampenda. So hata ukisikia hawajarudiana ukaona anamposti, unajua kabisa he is in love, nothing much, he is in love. So anajaribu kumuita Mama Sita. So ukimsikia anasema Mama Sita, te quiero mucho Mama Sita. Sema huyu Harmonize wa Kispanish mimi hapana bana. Anyways, una lolote, you know where to drop your comment. So drop it and drop it now. Kuna zile mnazosema Kajala ni mshikaji sana wa Lamata, au Marioo wanapatana sana na Kajala. Sasa kwa nini asiongee naye? Warudiani na Harmonize. Mbona kama Harmonize anateseka? You guys mnajisumbua, mapenzi hayalazimishwi. Mtu akitaka kurudi atarudi, asipotaka kurudi hatorudi. Huwezi kulazimisha chochote kwenye hilo. Anyways, I'm your girl Sarafina Jerry. Mimi Bintu Jerry. Nilikuwa na Silent Ocean na Jesus Sound, and this is how I'm doing my things. Drop your comment. What's your comment? Just drop it.